Sana kwa majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Wabunge. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, swali lake litaulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Abubakar Asenga.
Mheshimiwa Nora anauliza, je, kuna mpango gani wa kuwawezesha wadau wa michezo kuwekeza katika kuzalisha vipaji vya michezo hasa mpira wa miguu? Swali linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa Hamis Mwinjuma.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na kwa ridhaa yako naomba nitumie sekunde chache kuwapongeza vijana wetu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ushindi wa goli 1-0 waliopata dhidi ya Niger jana, ushindi ambao unatuweka katika nafasi nzuri na uwezekano mkubwa wa kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika fainali za mataifa ya Afrika zitakazochezwa mwakani kule Senegal. Kama ambavyo niliwaahidi jana ni kwamba ile milioni 10 yao ya goli la mama kutoka kwa shabiki namba 1 na mwezeshaji namba 1 wa timu ya taifa itawafikia leo, kwa sababu mama hana kona kona, akishaahidi lazima litekelezwe. Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, naomba nijibu swali la Mheshimiwa Nora Waziri Mzeru, mbunge wa viti maalum, lililoulizwa kwa niaba yake na Mheshimiwa Abubakar Asenga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali katika kuwezesha wadau kuwekeza kwenye uzalishaji wa vipaji vya michezo hasa mpira wa miguu imefanya jitihada mbalimbali ikiwemo kuweka miongozo mahususi ya uanzishwaji na uendeshaji wa shule maalum na kuibua, kukuza na kuendeleza vipaji sports academies, kuweka mfumo madhubuti wa usajili wa akademia na vituo vya michezo, kupunguza kodi kwenye vifaa vya michezo kama vile nyasi bandia na viambata vyake, kutoa utaalamu na ushauri katika ujenzi wa miundombinu ya michezo na kuandaa mashindano ya UMISETA na kwa shule za sekondari na UMITASHUMTA kwa shule za msingi ili kuwashindanisha, kuibua na kuendeleza vipaji vyao. Asante.
Mheshimiwa Abubakar Asenga, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru na nashukuru serikali kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri. Kuna akademi za michezo ya mpira wa miguu kama vile Kilombero Soccer Net Academy ambazo zimesajiliwa rasmi na zipo pale wilaya ya Kilombero, lakini zina uhaba mkubwa wa vifaa. Je, kwa dharura wizara haioni kwamba inaweza kuchukua hatua za kutafuta vifaa hata kama ni mipira, jezi, ikapelekea hizi academy ambazo zimesajiliwa rasmi na TFF? Swala la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, Mheshimiwa Spika, nilimwomba Mheshimiwa Naibu Waziri mipira 100 ya vijijini na aliniahidi atanipatia. Je, lini tunaenda kukabidhi mimi na yeye mipira hiyo Ifakara na kukiamsha pale Ifakara mjini? Asante.
Sasa ili usimweke naibu waziri mazingira magumu, hilo la pili naomba mkajibiane ukishatoka hapa. Hilo la pili kwa sababu lilikuja kwako kwa namna ambayo sisi hatuijui hapa ndani, naomba utamjibu peke yake. Hilo la kwanza tujibu wote tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Kama nilivyosema, kwa sasa serikali inachoweza kufanya kutokana na upatikanaji wa fedha ni kupunguza kodi kwenye vifaa vya michezo kama vile nyasi bandia na viambata vyake. Haya mengine tutaendelea kwa kadri fedha zitakavyopatikana, tutaendelea kuvisapoti vituo hivi na kuhakikisha vinapata nguvu kupitia serikalini vile vile. Asante.
Don't forget to subscribe, like, share and comment.